Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Target ilikuwa tuendelee hatua moja kwenda nyingine, kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tumefanikiwa, tumepenya. Nashukuru sana technical bench, nashukuru sana wachezaji wangu kwa hichi tulichokipata. Nimefarijika, nimefurahi ndugu yangu.
Kipimo cha leo unakionaje unapokwenda kukutana na Dodoma Jiji?
Kwanza nashukuru technical bench, nashukuru sana wachezaji wangu kwa hichi ambacho kilichofanyika. Imefanyika rotation ya maana, rotation ya kisasa. Kama mimi mzee wa mipasi milioni nimefarijika sana sana sana. Nimeenjoy na nikiangalia tuko kwenye Kwaresma, tuko pamoja na kwenye Ramadhani. Wachezaji wangu asilimia kubwa wote wamefunga hivyo vitu vyote viwili. Kwa hiyo kama mimi kuna kitu nakiona mbele ya safari, japo mechi na Dodoma Jiji haitakuwa mechi nyepesi. Kwa na imani kabisa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tutapata alama tatu, tutaendelea kuweka ile slogan yetu ya ubaya ubwela, tutaendelea kuwepo pale pale tuka.
Rotation aliyoifanya mwalimu leo unaizungumziaje?
Ni hiyo imeonyesha kikosi changu sio tena kwa nkuvae. Yote anayepangwa anatupa matokeo. Kwa kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni, nimeona kila aliyopangwa leo ameonyesha ubora wake, uzuri wake. Kwa hiyo na imani kabisa wana Simba, kwa mimi binafsi nimefarijika sana sana sana, na naona anayepangwa kuna kitu anachotupa, na mwalimu nafikiri kuna kitu mwenyewe anachokitarajia. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni, haya ndio niliotarajia sana wachezaji wangu. Naona ipo ile katika kugombania namba. Kwa ukipangwa wewe na bila lazima uonyeshe juhudi zako na umsawishi mwalimu. Na mwalimu wetu ili akupange wiki nzima, ukimsawishi mazoezini, basi kwenye game lazima anakupa. Kwa hiyo wengine kila mtu na mtazamo wake. Mimi kama mimi naona kabisa kikosi changu kinanipa matumaini, hata kama nitakuwa na injury, wapo ambao watakaokuja kuendelea kunifurahisha. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimepata bahati ya kusafiri na timu mikoa yote kwenda kuisupport timu yangu na hakuna mechi ambayo sijatokea. Nachoambia tu mashabiki, target ya mpira ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumeona juzi hapa kikosi cha Azam kilivyokuwa na ubora wa kutosheleza, huwezi kufananisha na kikosi cha Mbeya City, lakini matokeo yake awali ya yote Azam kaangukia pua. Ndio football jinsi ilivyo. Wakae waelewe, unayekutana naye kwenye mpira miguu yoyote ana mbinu tofauti na wewe unavyotarajia. Cha muhimu ukipata matokeo basi ni jambo la kumshukuru Mungu, haijalishi umeshinda goli ngapi, umepata goli ngapi. Cha muhimu utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ili ukitaka kujua kwamba kwenda hatua moja au ubaki hatua nyingine, waulize Azam kili wakuta nini. Kwa hiyo mimi kama mimi, waache kutoka kwamba unapokutana nani lazima upate magoli mengi. Mpira ni mfumo. Mtu akijipindua ndo pale utapata matokeo. Kwa mfano kama ukiangalia leo tumekosa goli kama tatu za wazi, tungepata zingekuwa goli sita. Lakini mchezo wa mpira nao kuna wakati naye inaendana vile na bahati. Hatukupata bahati ya kupata hizo goli. Nao vile vile kuna moja alipigwa ikagonga nguzo, lakini vinginevyo ilikuwa tayari wangetufunga. Ndio football jinsi ilivyo. Ni jambo la kumshukuru Mungu tulichokipata. Aliyekula amekula kakangu.